Ya kwamba Tundu Lissu amevuliwa ubunge, na ni kweli Tundu Lissu amevuliwa ubunge kama alivyotangaza Mheshimiwa Spika. Lakini ninataka kusema tu, sisi kama Chadema hatuoni kama tumetendewa haki Tundu Lissu kuvuliwa ubunge, na tunasema tunaona tutendewe haki kwa sababu Tundu Lissu ameondoka Dodoma akiwa amepigwa risasi 16 mwilini na spika wa bunge pamoja na serikali nzima, waziri wa afya na wengine walikuwa pale, na wakatoa daktari wa kwenda kumsindikiza kwenda Nairobi. Kwa hiyo tunaamini kabisa nchi hii kuanzia serikali na Watanzania wote wanajua kwamba Lissu alipigwa risasi na yuko hospitali anaendelea kuugua. Kwa hiyo hakuna asiyejua. Kwa sababu za Mheshimiwa Spika kwamba hajui Tundu Lissu yuko wapi, nafikiri kitendawili hicho tumeamua kwenda kukitegua kule mahakamani. Mahakama itatafsiri nani hakujua Tundu Lissu yuko wapi. Kwa hiyo tunakwenda mahakamani. Ndugu zangu wana wa Tunduma, tusipojenga upendo na kujali haki za watu na kuwa na huruma katika mioyo yetu, hatutaweza kujenga taifa lenye umoja. Taifa linahitaji kuwa pamoja na taifa linahitaji kujengwa na watu wote bila kubaguana. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, tunakwenda mahakamani kama chama na Tundu Lissu atakwenda mahakamani. Majaji watakwenda kutafsiri sheria kama kweli Tundu Lissu alistahili kuondolewa kwenye ubunge wake. Kwa hiyo naomba tu watulivu, mambo haya yanashughulikiwa kwa nguvu na haraka zaidi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.